Yes, bana, ilikuwa ni weekend fulani hivi ambayo si njema sana kwa mashabiki wa Kurwa na Doto. Mashabiki wa Young Africans hawakuwa na weekend njema mara baada ya timu yao kupoteza goli 3-0 klabu bingwa bara Afrika. Lakini pia mashabiki wa Simba kinyume na matarajio walipata sare uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa, sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Nao pia hawakuwa na furaha, kauli zikatoka nyingi sana kwamba oh, hatuwataki viongozi hawa wale na wale. Wengine wakaenda mbali wakasema kwamba bana wachezaji wazee na vitu vingine kama hivyo. Karibu tuyatazame magazeti nini ambacho kimeandikwa kuamkia siku ya leo, wiki ikiwa inaanza Jumatatu ya shughuli, alafu tuone nini ambacho kipo katika upande wa kimichezo. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff, kila kitu kiko katika mstari kuhakikisha kwamba unapata kujua nini ambacho kinaendelea. Sasa gazeti Champion michezo wenyewe wameandika kwa uzito kabisa kwamba kazi imeanza, Benchika atua na majembe mawili Simba, aja na dawa ya Inonga Che Malone. Bwana kocha mpya wa kikosi cha Simba weekend hii pia Ijumaa alitambulishwa, anamzungumzia Benchika, kocha mpya ambaye amejiunga na kikosi cha Simba. Huyu ndio aliwanyima wananchi ubingwa kwenye mechi ya fainali kombe la shirikisho msimu uliopita akiwa na USM Alger, akauchukua ubingwa akiwa na USM Alger, akachukua Super Cup akiwa na USM Alger dhidi ya National Al. Kwa hiyo Benchika anasema kwamba anakuja na majembe. Anazungumzia majembe kweli kweli, majembe mawili, lakini pia dawa ya kina Che Malone, Inonga kuruhusu magoli tu kirahisi. Utaipata pia taarifa hiyo kwa uzito. Lakini Gamondi anasema National Al wamekuja kipindi kibaya, hatuachi. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi anasema kwamba National Al bora angekuja wakati mwingine, lakini wakati ambao wamekuja hivi sasa ni wakati mbaya kweli kweli, na kwamba wao hawawezi kuwaacha hata kidogo. Kwa Mkapa pale itakuwa ni kivumbi na jasho. Utapata taarifa hii kwa undani gazeti Champion Jumatatu ameandika kwa uzito. Lakini pia hii taarifa ya Benchika kuna kidokezo hapa, Matola ala shavu kuanza na Waswana imeandikwa pia hapa kwa uzito. Lakini pia kuna taarifa ya kwamba bado hamjasema. Bado hamjasema Yanga Sports Club yaondoka na striker wa ASEC anakuja dirisha dogo. Anaonekana striker hapo bwana mdogo miaka 19, kwamba bado hamjasema na Yanga bado hajaridhika kunyofoa kule ama kuchukua vyuma kutoka ASEC Mimosas. Amemchukua pale Stephane Aziz Ki, wakasema bado, wakaenda kumchukua pale mtu mmoja anaitwa Yao Yao, wanasema bado. Msimu uliopita amemchukua nyota mwingine, huyu ni Pacome, nao wanasema bado, na wakati huo anakwenda kuchukua striker pale ASEC Mimosas. Gazeti hili Champion limeandika kwa uzito. Lakini pia madai ya Messi kuchepuka, mke wa Fabregas aibuka kumtetea kwamba Messi amechepuka. Kuna madai kwamba Lionel Messi La Pulga amechepuka. Sasa Fabregas naye pia inaelezwa kwamba mke wa Fabregas ameibuka kumtetea Messi kwamba Messi hajachepuka. Maandiko kwa uzito gazeti Champion upande wa michezo. Lakini gazeti Mwana Sport michezo, habari kubwa, Diarra atuliza mashabiki Yanga, doze doze, mashabiki wa Yanga wanapaswa kutulia. Gazeti Mwana Sport limeandika kwa uzito, Diarra atuliza mashabiki Yanga, asema mambo bado, kikosi cha rejea na mzuka. Habari picha hapa wanaonekana nyota kadhaa pia, Faridi Musa Malik anaonekana hapa, Pacome, Miguel Gamondi anaonekana pia, Jesus Moloko, gazeti Mwana Sport. Lakini pia kuna taarifa kubwa ya kikao cha saa 2, masaa mawili watu wameketi wanafanya kikao. Simba moto, viongozi wa charuka, mastaa wajibu mapigo, waziwa kambini ili kumpokea Benchika. Benchika kazi anaanza leo. Kocha mpya wa Yanga Benchika. Lakini Simba mambo ni moto, mashabiki moto, viongozi moto, wachezaji moto, mambo ni moto Msimbazi. Na gazeti Mwanasport alimeandika kwa uzito. Lakini pia Kai Havertz ageuka shujaa Arsenal, utaipata taarifa hii kwa uzito. Lakini kocha Amrouche asiigeuze Stars kuwa maabara. Mambo yashakuwa mazito hapa. Kocha Amrouche asigeuze Stars kuwa maabara, utapata undani wa taarifa. Lakini pia utaona taarifa ya Jumaa Shabani ashtukia Azam, ajishtukia Azam, utapata taarifa ya Jumaa Shabani.
Lakini pia championship yazidi kunoga. Hii ni taarifa pia ambayo utaipata kwa uzito. Gazeti Nipashe michezo. Kuna taarifa kadha wa kadha hapa. Taarifa kubwa pia ni Yanga ya ionya National Al kwa Mkapa Jumamosi, yasema inakuja wakati mbaya, huku ikiweka wazi robo fainali ni lazima. Hivyo dash dash dash, gazeti Nipashe. Lakini pia kuna taarifa ya wachezaji Simba Sports Club wawekwa kitimoto. Utaipata taarifa hii kwa uzito kabisa. Ile ni gazeti Nipashe kile ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti Habari Leo kuna taarifa ya Simbu Jacqueline wafuzu Olympic, utaipata hapa. Lakini sare ya mkasirisha Kadena Azam FC. Tamati ya kurasa za michezo, nini ambacho kimeandikwa siku ya hivi leo. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, ni VOT Media. Tumechangamka mara zote. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.